Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni asubuhi ya Machi 11 mwaka 2019 na kuleta katika meza ya magazeti. Tunachambua yaliyomo ndani ya magazeti ya MCL nikimaanisha Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Karibu ungane nami Harriet Makweta kukuletea matangazo haya. Moja kwa moja tunaanza kuangazia yaliyomo ndani ya gazeti la Mwananchi. Habari yetu kubwa kabisa inaelezea Lowassa kutikisa uchaguzi CCM. Habari nyingine inasema jinsi mfungwa alivyopangua kifungo cha miaka 97 jela. Habari ya tatu, pata undani wa habari kuhusu tukio zima la ajali ya ndege ya Ethiopia iliyoua watu 157 hapo jana asubuhi. Tukigeukia katika nakala ya gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo, habari yetu kubwa kabisa inaeleza namna watu 157 wafariki kutokana na ajali ya ndege ya Ethiopia Airlines. Lakini habari yetu ya pili inaelezea namna ambavyo mfungwa alivyoweza kupangua hoja moja baada ya nyingine na kuweza kukwepa kifungo cha miaka 97 jela. Habari hii pia tumeikuta ndani ya nakala ya Mwananchi. Habari nyingine ndani ya Thecitizen kwa siku ya leo ni masuala ya biashara zaidi. Inasema watoa huduma wa taksi kwa njia ya mtandao wazungumzia soko la ushindani linalokuja nchini Tanzania. Ni soko gani hasa? Kamata nakala ya Thecitizen utapata habari hii kwa kina zaidi. Tukigeukia nakala ya Mwanaspoti maarufu kwa habari za michezo na burudani, kuna habari inasema hao vita hawachomoki, lakini habari nyingine inaelezea Mkongo anachokitaka ni hiki tu. Lakini habari nyingine, dau la Samatta kama Simba yote yani. Habari nyingine inaeleza kumbe Liva ubingwa wanautaka. Kupata habari hizi na nyingine nyingi, kamata nakala ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Unaweza kununua gazeti letu pia kupitia e-paper. Usiache kutembelea mitandao ya kijamii ya magazeti haya kwa siku ya leo ili uweze kupata taarifa pindi tu zinapotufikia tunaziweka mtandaoni. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia asubuhi njema.